Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, kuelekea uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, uchaguzi wa ndani ambao unatarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni, mambo mengi yamekuwa yakijitokeza huku watu mbalimbali wakijitokeza kuchagua timu zao, wapi watakuwa upande wa Mbowe, lakini wapi ambao watasalia upande wa Tundu Lissu ambaye awali alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwaka huu bwana ameamua kwenda kubato na mwenyekiti Freeman Mbowe kupitia nafasi ya uwenyekiti, nafasi ambayo inatolewa macho na watu wengi, lakini pia comments zimekuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii, wanasiasa mbalimbali wakijitokeza kutoa mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa kwenda kutokea siku za hivi karibuni kupitia ule uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini tunafahamu matamko mbalimbali yamekuwa yakiendelea kujitokeza, kashfa mbalimbali zimekuwa zikitolewa na wanasiasa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hapa tunaye taarifa ambayo inazungumza kwamba Mbowe ajitafakari, ataaibika kwenye kura, Daktari Wilbrod Slaa. Katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa ametoa rai ya wazi kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kujitafakari na kuachia nafasi ya uongozi ili kutoa nafasi kwa kizazi kipya cha viongozi kama Tundu Lissu. Daktari Slaa ametoa maoni hayo akizungumza medani za siasa za sasa, akisisitiza kuwa nyakati zimebadilika na zinahitaji mbinu mpya na viongozi wapya wenye uwezo wa kukabiliana na serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ujasiri na ukali wa hoja. Kila mtu anatakiwa katika mapambano kwa wakati fulani. Leo si wakati wa Mbowe. Miaka 30 ya uongozi wake imemaliza mchango wake mkubwa, lakini sasa taifa linahitaji watu tofauti kama Tundu Lissu na Heche ambao hawamung'unyi maneno, amesema Daktari Slaa katika mazungumzo yake ya hivi karibuni. Akifafanua zaidi, Daktari Slaa amesema kuwa mbinu za kisiasa zilizofanikiwa chini ya uongozi wa Mbowe hapo awali zimepitwa na wakati. Hii ni kutokana na mabadiliko makubwa katika mfumo wa siasa na ujasiri unaohitajika leo kukabiliana na utawala wa chama cha CCM. Daktari Slaa amesisitiza kuwa Tanzania sasa inahitaji viongozi wenye msimamo mkali na wa moja kwa moja dhidi ya CCM. Mbowe ni mtu wa kucompromise, lakini leo hatuhitaji kucompromise. Tunahitaji viongozi wa aina ya Lissu na Heche ambao wanaweza kuikemea CCM kwa lugha kali, lakini si ya matusi, amesema. Kwa mujibu wa Daktari Wilbrod Slaa, hotuba za Mbowe za hivi karibuni hazijawahi kuikemea serikali kwa namna ambayo inawapa wananchi ujasiri wa kusimama dhidi ya CCM. Mbowe amefanya kazi kubwa kama Musa alivyowatoa Waisraeli utumwani, lakini kama Musa akuingiza watu wake Kanaani, Mbowe pia anapaswa kukubali kazi hiyo iendelee na kizazi kipya cha viongozi, amesema Daktari Wilbrod Slaa. Daktari Wilbrod Slaa ametoa onyo kali kuwa kwa mtindo wa sasa wa uongozi wa Mbowe, CCM itabaki madarakani hadi mwaka 2050. Tanzania inahitaji viongozi wapya wenye silaha mpya za kisiasa. Mbowe hana uwezo wa kumwondoa Rais Samia madarakani. Tukimumunya maneno tutapoteza taifa zima, amesema. Daktari Slaa alikumbushia mabadiliko ya uongozi wa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyofanikiwa kupatikana kwa damu mpya katika nyakati tofauti, akiwataja watu mbalimbali. Bana, hii ni mitazamo ambayo inaendelea kutolewa na wanasiasa mbalimbali, na kubwa zaidi ni kuelekea kile kinyang'anyiro cha nafasi ya mwenyekiti, ambapo hapo bato ni mwenyekiti wa sasa Dr. Freeman Mbowe, lakini pia na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye tayari ametangaza nia ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akitaja sababu ambazo zimepelekea yeye kuweza kuingia moja kwa moja kugombea hii nafasi ya mwenyekiti, nafasi ambayo Freeman Mbowe anaishikilia kwa takriban miaka 20 mpaka sasa toka alipoweza kupokea kijiti cha kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia.
Na Maendeleo Chadema. Kwa upande wa Tundu Lissu, anaona kama ni wakati sasa wa Mbowe kuweza kuachia kijiti kwa mtu mwingine ili waweze kusukuma gurudumu la maendeleo ya kukijenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika zile harakati za kubato ama kupambana na chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo tunafahamu toka uhuru wa Tanzania mwaka 1961 mpaka kuundwa muunganiko wa vyama vingi vya kisiasa, chama tawala cha Mapinduzi akikuweza kuondoshwa madarakani, na mpaka sasa tunafahamu Chama cha Mapinduzi ndiyo pekee ambacho kimeshikilia dola, ambapo bado kinaendelea kusukuma gurudumu. Sasa wengi wanaamini kwamba mabadiliko kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndiyo suluhisho pekee, ambapo itapelekea sasa kukiunda chama kipya ambacho kina nguvu ya kubato katika uchaguzi mkuu, ambapo kwa mwaka huu bwana wanatarajiwa kufanyika mwaka huu mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa kuwachagua wabunge, madiwani, lakini pia na ule uchaguzi wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi wanaamini kwamba nafasi hapa akishikilia Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama mwenyekiti, hii itatoa fursa lakini pia italeta ule uwiano sawa katika medani za kisiasa. Baba Mimi Jackson Jambende, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili uenjoy yale matukio ambayo tunasogezea kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.